Na kwanza tuanze na kutoa shukrani zetu za dhati katika jeshi la polisi ambao wamekuwa ni wadau wetu wakubwa kupitia Afande Shabani Kashakala. Amekuwa ni mtu ambaye anabuni fursa ambazo fursa hizi zimekuwa zikianza na wakazi wa Mabatini. Yaani wakazi wa Mabatini ndio wamekuwa wa kwanza na fursa hizi ambazo jeshi la polisi limekuwa wananchi hawa wa kata hizi za Mabatini.
Tunashukuru jeshi la polisi Afande Shabani kwa kutuletea haya mashindano ili kupata manufaa mbalimbali na kutusaidia na sisi katika maisha yetu ya kila siku. Pia tunashukuru sana, yani sana. Naomba jeshi la polisi liendelee kutuletea mashindano mara kwa mara.
Kata ya Mabatini ni kata ambayo hapo awali ilikuwa inaonekana ni kama chimbo la wahalifu, na hapa tulipo, hata kabla ya ujenzi wa uwanja huu ilikuwa inaonekana ni sehemu ya wavuta bangi na ni sehemu ya wahalifu, lakini umeona kwamba sasa hivi kumebadilika. Vijana tunakusanyika hapa kwa ajili ya kufanya mambo yanayohusiana na ulinzi na usalama. Hebu jipigeni makofi watu wa Mabatini. Niseme kwamba maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa na viongozi wetu wa jeshi la polisi hasa kuhusiana na kuihusisha jamii katika kutambua wahalifu na uhalifu uliopo, sisi Mabatini tunatekeleza kwa vitendo. Maelekezo yalitolewa kwamba tutengeneze miradi mbalimbali. Kwa upande wa Mabatini tumeona kwamba mradi huu wa kuwakusanya vijana na kutengeneza mashindano ya michezo ndio mradi wa sasa hivi tunaweza tukaufanya na kuhakikisha kwamba unatusaidia kuisogelea jamii yetu. Na kupitia hiyo afande, tumeanza leo hii kwa kushirikisha timu sita: timu ya Mabatini Kusini, Mabatini Kaskazini, timu ya Majengo Mapya, timu ya Nyerere A, Nyerere B pamoja na Mbugani B.
Niwapongeze wakazi wa Mabatini
kwa taarifa fupi
aliyonipa mkaguzi kata. Kwa kweli nimefarijika kuona kata ya Mabatini ni kata tulivu. Anachokisema kwamba Mabatini awali ilikuwa ni chimbo la wahalifu, na uwanja huu pia ulikuwa ni eneo ambalo wahalifu walikuwa wanaitumia kufanya mipango na mikakati yao ya kihalifu, sababisha hata shule yetu maendeleo ya wanafunzi hapa hayakuwa mazuri. Lakini kwa kushirikiana nanyi pamoja na mkaguzi kata tulisimama kidete na mkahakikisha uhalifu umetoweka. Walikuwepo hapa watu wanajiita kamanda sio, si ndio? Lakini tunasema uhalifu haulipi, ametoweka moja kwa moja katika maeneo yetu na kundi lake lote halipo, sijui huko alikoenda wanafanyia lao kama wanafanya uhalifu.
Ni fainali ilikuwa ngumu, hakunaga ni fainali nyepesi. Kipindi cha kwanza tumetoka tumefunga goli moja, tukaingia kipindi cha pili kutokana na maelezo aliyotupa ticha, tukatumia madhaifu ya mpinzani, tukaweza kusawazisha na kupata goli la uongozi.